Bana, mambo vipi rafiki zangu? Najua muda kidogo hamjamuona bwana mchambuzi. Lakini mwambie bwana mchambuzi yupo, bwana mchambuzi bado yupo na ataendelea kutoa vitu. Lakini bwana, leo nataka niwape story moja namna ambavyo niliweza kuwa bingwa wa disco toto. Nilikuwa bingwa wa disco toto wa Arusha pale mjini mwaka 1992. Sasa kisa kidogo ni kirefu. Yeah, unajua mimi nilikulia kidogo kwa babu yangu, nilikulia kwa babu yangu na babu yangu mzaa mama Tanga pale Mazinde pale, kwa wale wanaojua Mazinde pale, basi nilikulia pale. Nilikuwa mdogo, nilipelekwa nilikuwa mdogo nikakua kua. Nilipofikia umri wa kuanza shule nikapelekwa Arusha. Nilipelekwa mwaka 92, 91, 92 kama nakumbuka vizuri. Nilikuwa bado bwana mdogo, bado chali chali na nini. Kwa nilipofika kule bwana, nikawa kuna mjomba wangu kwa sasa ni marehemu, ambaye ndo mkubwa kwao kuzaliwa, ndo anafuata mamangu na wengine, anaitwa Saratiel, Mwenyezi Mungu amrehemu. Basi bwana akaamua kunitoa siku moja out kunionyesha mjini kulivyo. Kwa akanichukua akanipeleka kulikuwa kuna, ilikuwa Jumapili, akanipeleka New Arusha Hotel kwenye garden kule, kama unaenda Mtotemi hivi, kuna garden inaanzia pale hotelini inaenda mpaka Mtotemi hivi, kwa wale ambao wameshaingia. Sasa kipindi kule kulikuwa kuna ngoma za kitamaduni, sarakasi na nini, kulikuwa kuna kundi moja hivi tulikuwa tunamuita, tunasema ukienda unasema naenda kwa Minyigu. Kulikuwa na ngoma za asili pale wanapiga kina Minyigu na nini, tulikuwa tunaangalia na nini. Alafu baada ya hapo kabla tujamaliza bwana, akaniambia bwana kama vipi, twende sehemu nyingine. Akanitoa hapo akanipeleka sehemu moja hapa inaitwa Equator Hotel. Akanipeleka Equator Hotel mchana ile kama saa 10:30 inaenda saa 11 hivi. Baada ya kutoka New Arusha Hotel tukaenda Equator Hotel. Kufika Equator Hotel pale kwenye garden ile, kwenye ile garden bwana, kulikuwa kuna bendi moja hivi ya Chimbende ilikuwa inaitwa Lima Lima. Jamaa mmoja aitwa Salum Chimbende. Chimbende ni maarufu sana pale Arusha. Kwa hiyo nikaingia ile kama sio 91 92, nadhani 91. Basi tulipofika pale kwa kina Chimbende, kwa Chimbende mwenyewe na bendi yake ya Lima Lima Orchestra. Kumbuka Chimbende alikuwa ndo ametoka bendi ya Kurugenzi Jazz Band, ameanzisha bendi yake inaitwa Lima Lima, inapigwa Equator Hotel. Karibu kabisa na halmashauri ya manispaa, sasa hivi halmashauri ya jiji. Basi kufika pale zinapigwa pigwa nyimbo pale na nini na nini, ndo tunasikiliza sikiliza wenyewe, nyimbo zinaimbwa imbwa pale, kopi kopi na nyimbo zingine, Chimbende anazigonga gonga pale na nini. Basi bwana, baadaye wakatangaza kwamba kuna mashindano, watoto wanaweza kucheza watoke mbele. Unaona, basi na mimi bwana nikajitokeza. Nikajitokeza pale mbele, tulikuwa watoto kama 10 na kitu hivi. Basi baada ya kujitokeza pale na nini, tukawekwa mstari mmoja, nikaanza kushushwa sasa sebene. Unaona, anko wangu hajaniambia niende, ameshangaa tu niko kule mbele, amepigwa na butwa. Kijana bado mlugaluga ndo katoka zake Tanga huko. Osie nzeze nini ndo nimetua pale na nini na nini. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwekwa pale ilivyoanza sebene sasa nitaendelea sehemu ya pili.